Tunaanza na habari za kitaifa. Waziri wa mambo ya ndani Mheshimiwa Shamsi Vuai Nahodha leo ameripoti katika ofisi ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya nchi na kuitaka mamlaka ya vitambulisho vya uraia kuhakikisha inaanza kutoa awamu ya kwanza vitambulisho vya uraia kwa wananchi kati ya mwezi Mei au Juni badala ya mwezi Agosti uliopangwa na mamlaka hiyo. Mwanahabari wetu Henry Mabumo ana taarifa zaidi.
Maamuzi hayo ya Mheshimiwa Nahodha yamekuja baada ya mwakilishi wa mamlaka ya vitambulisho vya uraia Bwana Joseph Makani kujibu swali la waandishi wa habari waliohoji zoezi la vitambulisho vya uraia, ambapo Bwana Makani amesema mamlaka hiyo inatarajia kufungua zabuni tarehe 8 mwezi huu na kumpata mkandarasi mwezi Februari mwakani, na hatimaye awamu ya kwanza ya vitambulisho vya uraia kutolewa mwezi Agosti mwakani.
Kwa sasa hivi hatua ambayo tumefikia nadhani ni hatua nzuri, kwa maana kwamba tulikuwa tumechelewa kidogo kuweza kumpata mkandarasi wa vitambulisho. Kwa hatua tuliyo nayo sasa tunategemea kufungua zabuni kwenye tarehe 8 mwezi wa 12 2010. Alafu tutafanya mchakato wa uchambuzi wa hizo zabuni na tunategemea kumpata sasa mkandarasi rasmi mwishoni mwa mwezi wa pili.
Mheshimiwa Nahodha ameagiza mamlaka hiyo kutafuta wataalam kukaa pamoja na Wizara ya Mambo ya Ndani ili kutafuta namna itakayowezesha angalau robo ya Watanzania kuanza kutumia vitambulisho hivyo katika kipindi cha mwezi wa 5 na wa 6, hatua itakayowezesha kurudisha imani kwa wananchi kuhusu umuhimu wa vitambulisho hivyo baada ya mpango huo kuchukua muda mrefu.
Iwe kazi yetu ni hiyo, tutizame, tutumie uwezo wetu nini, tafutie wataalamu wako, alafu na mimi tuje tukae na katibu mkuu, halafu tuone kama tunaweza. Kwa sababu naona we are running out of patience sasa kwenye suala hili. Na hiyo kama nilivyosema, pengine katika kipindi cha miezi 6 uonekane angalau japo robo ya Watanzania pengine utambulisho waweza kuwa nalo, pengine tutasameheka kufanya pengine mwezi wa 8 mbali sana.
Nashukuru Mheshimiwa.
Katika hatua nyingine, mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Said Mwema amemweleza waziri wa mambo ya ndani mpango wa maboresho ya jeshi la polisi unaolenga kuimarisha dhana ya polisi jamii ili kuwa karibu na wananchi katika kukabiliana na uhalifu.
Hili la ujambazi, la uadilifu kwenye utendaji kazi, yote haya kwenye professionalism. Iko mipango mingi, Mheshimiwa Waziri, katika maboresho ya jeshi la polisi, na pengine kama tukipata huo muda tukakaa na wewe katika miezi 6, mambo yote haya yanayozungumzwa yanaweza kupata sura mpya.
Sihalalishi, lakini nachosema hatuwezi kuwa na askari wa jeshi la polisi kila mahali. Wanaweza kuwekwa kwenye sehemu fulani. Sasa kinachotakiwa raia, kazi ya raia wema ni nini? Kazi ya raia wema ni kuhakikisha kwamba kutoa taarifa kunakohusika kwa wakati unaofaa. Na wakati mwingine tatizo tunalolipata katika masuala kwa mfano ya ujambazi na uvamizi haya, pengine yanatokea hafla. Sasa kuanza kupambana nayo katika hiyo yanachukua.
Aidha, waziri wa elimu na mafunzo ya ufundi Mheshimiwa Dr. Shukuru Kawambwa akiwa ameambatana na naibu waziri Mheshimiwa Philip Murugo leo wamekutana na watendaji wa wizara, idara, mamlaka na taasisi zilizo chini ya Wizara ya Elimu katika mkutano uliofanyika katika ofisi za Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi kwa lengo la kupeana taarifa na kupanga mkakati wa maboresho ya elimu nchini. Kutoka Dar es Salaam, Henry Mabumo, ITV.
Waziri wa Maji Profesa Mark Mwandosya ametoa siku 7 za kukaa na wataalamu wake kutoa mwelekeo wa kutimiza azma ya Rais Kikwete ya kutoa suluhisho la tatizo la huduma kwa mikoa ya Dar es Salaam na Pwani katika kipindi cha utawala wake. Mwandishi wetu Renatus Mutabuzi anaripoti zaidi.
Profesa Mark Mwandosya ametoa tamko hilo katika ziara yake ya kukagua vyanzo vya maji vya Ruvu Juu na Chini akifuatana na naibu wake Mheshimiwa Gerson Lwenge pamoja na wataalamu wa idara hiyo, ambapo amesema katika mkakati wake wa kutoa suluhisho la maji katika kipindi cha miaka 3 katika mazingira ya tishio la ukame linalochochewa na mabadiliko ya tabia ya nchi, wizara yake itaelekeza nguvu zaidi katika kujenga bwawa la dharura huko Kidunda mkoani Morogoro na kutekeleza miradi ya maji ya chini ya ardhi iliyoelezwa kupatikana katika maeneo ya Kimbiji na Mpera.
Tunaamini kuna maji mengi sana chini ya ardhi. Chini ya ardhi. Wataalamu wanasema tuna maji Ambayo yanafanana na au zaidi ya nusu ya maji yaliyo katika ziwa Victoria. Ni kubwa. Kilichobaki ni kwamba kwa sababu hatuyaoni maji ya ziwa Victoria tunayaona, lakini haya yako chini ya ardhi, kwa lazima tuyachimbe. Na ndiyo sehemu ya pili ya mkakati wa kupatia maji jiji la Dar es Salaam.
Akitoa taarifa ya huduma ya maji katika hali ya ukame, kaimu afisa mtendaji mkuu mamlaka ya maji safi na taka jijini Dar es Salaam DAWASA, Injinia Boniface Kasiga amesema katika miaka ya hivi karibuni hali ya kushuka kwa kina cha maji kupita kiasi imekuwa ikijitokeza mara kwa mara na kuhatarisha huduma hiyo kwa siku za usoni, tofauti na miaka ya nyuma ambapo hali ya kina kushuka kupita kiasi ilikuwa ikitokea mara moja kwa kipindi cha miaka 10.
Utakuwa huu mto ulikuwa haukauki kama katika kiasi hiki, lakini sasa hivi kadiri miaka inavyokwenda, mwanzo tulikuwa naona labda inatokea baada ya miaka 10, imeteremka kutokea baada ya miaka 3. Sasa hivi ukame huu unaotokea sasa hivi unapungua sana. Inawezekana ikawa linatokea kila siku ili swala kulingana na hali halisi jinsi inavyoonekana. Kwa hiyo tunaelekea siku nzuri sana kwa maana ya mto jinsi ambavyo ulivyo.
Ni zaidi ya miaka 70 sasa wakazi wa jiji la Dar es Salaam na mkoa wa Pwani wameendelea kutumia chanzo kimoja cha maji ya mto Ruvu, ambapo hadi sasa kufuatana na mabadiliko ya tabia nchi hali inaendelea kubadilika na kuonekana kupungua kila kukicha. Jitihada zinazofanywa ni kuhakikisha kunatafuta vyanzo mbadala ambazo viko kusini mwa jiji la Dar es Salaam kwa ajili ya kuongeza na kuboresha huduma ya maji katika mikoa ya jiji la Dar es Salaam na Pwani. Nikiripoti kutoka katika chanzo hiki kilichoko Ruvu chini mkoani Pwani, ni Renatus Mtabuzi wa ITV.